Wengi. Mimi nakwambia nililikataa hilo. Yaani mimi nilikataa, haijalishi kwa sura yoyote ile, wa kwangu yupo. Bwana asifiwe. Eti kwa kweli, yaani wewe, hakuna. Mungu ameumba mtu mume na mtu mke. Ukibaki na hilo, wa kwako yupo, maana umeumbwa kwa pea. Sasa unakuta na mlokole naye ana support. Kwa kweli wanawake ni wengi na ni wengi. Mimi tu kwa kweli atakayekuja yeyote, awe mvuta bangi au amekata suruali mguu mmoja, mimi najiendea, nenda vizuri sana, tutakutana mbele ya kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pinga dhambi kwa mazingira yoyote. Wanawake tukiwa saluni, pinga dhambi. Sasa hivi kuna elimu mbovu na potofu. Tukiwa kule, agenda kubwa ni ndoa. Na watu wanasema yani hata walokole, yani hata walokole. Sasa wakisema ndoa za walokole na wewe ni mlokole, badala ya kuwashuhudia kwamba sisi walokole ndoa zetu ziko super, njoni kwa Yesu muokolewe, na wewe unaunga mkono, atakuja kuokoka. Yaani kwa kweli mimi mwenyewe usiku nikwambia usiku, yani shoga, yani shoga, yani shoga, shoga. Mimi mwenyewe yani ngoja tu nikuonyeshe. Si unaona hapa yani sina hicho kinyung'utu. Yani unamwambia mpagani. Mimi nakwambia hivi, hata kama ndoa yako haiko vizuri, yani weka ushafu iseme vizuri. Mtu huishi kwa ukiri wa kinywa chake, nikwambie. Wewe unaenda unasema tu ndoa yangu ni mbaya na itakuwa mbaya kweli. Mume wangu mimi habadiliki na habadiliki kweli. Lakini wewe kwa biblia mwambie mimi mume wangu ni mzuri. Yaani mume wangu yuko vizuri. Yaani mume wangu pisi sana. Yaani wewe waelezee hata waseme huyo nani anajitapa. Unachokiongea ndicho kitaamua hatima ya ndoa yako vizuri. Lakini ukikiri udhaifu, hatari na kukuta mapema. Na kwa kizazi hiki. Mtu mmoja akafundisha somo nilimwelewa sana. Akasema tunapoapa madhabahuni, unaapa pale, unasema mimi fulani, mimi mume wangu kwanza amewasalimia, nilikuwa nimesahau. Jamani, tupige makofi huko aliko na nampenda. Nampenda sana. Sasa jana aliniambia niwasalimie. Nikasahau. Leo tena amepiga, niko hapa, nikamwambia mume wangu nimeshafika kanisani. Tuliza tu na nili baadaye. Bwana asifiwe. Kwa amewasalimia. Sasa huko pale mume wangu anaitwa Enoch. Kwa hiyo mimi Eva nakupokea wewe Enoch kuwa mume wangu halali katika shida, katika raha. Unaona ile kiti pale? Shida ziko pale zimekusubiri. Tunaapa katika shida na raha, katika magonjwa na taabu, katika umasikini. Umasikini uko pale kwenye mti. Yaani ile tunatoka tumeshikana. Anamelemeta na zenye zimesubiri tu. Nitaona hicho kiapo ulichoapa kama kweli utasimama nacho. Sasa ikifika hatua ukakivunja wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nenea vizuri ndoa yako, utapokea matunda ya ulimi wako. Lakini pia Wakristo wasio waaminifu, wasiojali, huacha njia ya uaminifu. Tesalonike wa kwanza 5:3, naomba unisomee. Yesu anisaidie nilinde muda. Oh.
Wathesalonike wa kwanza 3:5 inasema,
5:3.
5:3 inasema,
Hiyo dada.
wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Ndiyo. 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 Asante. Hawa Wakristo wasiojali, na kwa nini hawajali? Wamebaki kwenye mazingira kwamba ni amani na salama. Ameoa mke, hajaona Yesu amerudi. Amezaa mtoto, anaona ni amani. Anatafuta hela, anaona ni Ndio.
Biblia inasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu
Ndio. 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 Wasioitii Injili itakuwaje?
utakuwaje?
Mstari umeisha mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umewadia wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Kumbe Mungu atakapoanza kuhukumu, hukumu itaanzia kwetu. Sasa kwa wewe usiyejali, maandishi yanauliza itakuwaje? Na mimi mhubiri wa leo nakuuliza itakuwaje? Hilo swali unajibu mwenyewe, na kulijibu kwako ningekupa shauri, fanya mabadiliko before uharibifu haujakufikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namba 5, tunapaswa kulinda kujali uokovu ili utukufu wa Mungu usiondoke juu ya maisha yetu au juu ya kanisa. Nikwambia mtu wa Mungu, umeandika unirudie, ili tunajali wokovu ili utukufu wa Mungu usiondoke juu ya maisha yetu na juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utukufu wa Mungu ndio unaotufanya sisi kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu ni uwepo wa Mungu, udhihirisho wake, wema wake. Kwa hiyo kanisa likijaa utukufu wa Mungu, hilo kanisa lina majibu yote. Hilo kanisa lina suluhisho zote. Kama ni suluhisho la ndoa, kwenye kanisa lenye utukufu wa Mungu, suluhisho la ndoa lipo. Kama ni tatizo la maisha magumu, kwenye kanisa lenye utukufu wa Mungu, suluhisho la maisha magumu lipo. Ukiona vilio vingi, tumeshapoteza utukufu wa Mungu. Makanisa mengi ni ibada tu za kawaida, sio ibada zenye nguvu, ibada ambazo shetani anaziogopa. Tumekuwa ni watu tunaoabudu na shetani wala hata hatetemeki, maana utukufu wa Mungu haupo, cha kumtisha hakipo. Kwa tunabaki tunaingia kama Roman Katoliki, ni kuingia ni kutoka, wasiojua wanachokifanya, kwenda kwa Maria kuabudu. Sikiliza, sisi asili yetu ni utukufu wa Mungu, na nje na utukufu wa Mungu tumepoteza asili yetu. Ndiyo maana tangu Edeni mwanadamu aliumbwa na utukufu wa Mungu, alipoupoteza akaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili ujali, ili utukufu wa Mungu usiondoke, jali wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutokujali husababisha kanisa kupungukiwa na utukufu wa Mungu au utukufu wa Mungu kuondoka kabisa. Bwana asifiwe. Waimbaji, kutokujali kutapelekea hata nyimbo zetu utukufu wa Mungu potee. Hivi unajisikiaje? Unasimama kuimba, watu nasikia wananena kwa lugha. Bwana asifiwe. Sijui nasema na mtu hapa. Unajisikiaje? Yaani ni kana kwamba una connection ya moja kwa moja, na sio kana kwamba, ni kweli kabisa una connection ya moja kwa moja na mbingu. Kwa hiyo ule wimbo unaenda direct kuwahudumia watu. Na sikiliza, mtu anaposhiba lazima behue. Ishara Kanisa, yule mtumishi akapinga sana kunena kwa lugha. Ninaongea niko madhabahuni, akasema unakuta kanisani, yani kanisani watu kila ni fujo, ni wewe ni fujo. Wenzio tunajenga magorofa ya rohoni, wewe ukiona fujo ni kwako, pengine umekusanya miti ndio unajenga moyoni mwako. Wenzio tunatafuta magorofa ikaparabashaka, ndio kujenga roho zetu sisi, tukinena kwa lugha ndio roho zetu zinapanuka. Iboshaka ni kelele. Nenda baa, ndipo kuna kelele. Wanaonena kwa lugha, nakwambia sio kelele. Kuna mwingine unakuta hapa, pengine moyo wake umedhoofika, neno linapopenya, anaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anahuisha vile vilivyokufa, anavifufua, baada ya kutoka pale ni mpya, nakwambia anatoka ni mpya. Unashangaa huyu amekuwaje? Huyu amekuwaje? Huyu amekuwaje? Kuna mambo mengine sio kwamba ni kusifu au kujisifu. Yesu pia alikuwa anatumia mambo kwa mifano, si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Nielewa, ni mfano tu natumia. Sijamaanisha hapa na sifu mtu, ila ni mfano natumia. Mimi naomba usimame. Huyu binti huyu, huyu mama unayemuona, mimi nimekaa naye mara nyingi wakati wa ubinti wake,